Mtazamaji wetu wa PIC TV Kenya, nakukaribisha tena leo. Timu yote ya PIC TV tumeenda nje leo, tumeamua kuletea habari moja kwa moja kutoka hapa mahali tuko. Kwa hivyo tukiwa hapa niko hapa na timu yote ya PIC TV. Vile unajua kwamba mimi ndio Prophet Max, niko na Agi Angelic, kuna Geoffrey Manyange ambaye unakuleteanga hii mambo moja kwa moja. Pia utampata mtangazaji wetu wa habari Enoch Atei ndani ya studio zetu. Kwa hivyo tukiwa kutoka hapa kiwanjani leo tumeamua kuletea habari moja kwa moja. Mimi ni Prophet Max, nataka nikuletee Geoffrey akwambie yake moja, na usahau ya kwamba Agi Angelic anakuja kuambia yake, na pia mtangazaji wetu wa habari Enoch Atei atakuja hapa hapa na kuletea habari moja kwa moja. Geoffrey, karibu sana.
Yes. Karibu sana, nimeshukuru. Kama kweli mtazamaji wetu, leo hatuko katika studio zetu za PIC TV Kenya, lakini tumeenda matembezi kidogo, na tukitoka kidogo lazima pia tuwaambie mstay tuned pale katika nyumbani zenu, katika runinga yenu, mkiwa pale mnatuwatch katika Smart TV huko nyumbani, mkitumia simu zenu za mkono bado. Tunawaambia muendelee kubambika na PIC TV Kenya, na msisahau kwamba PIC TV Kenya bado tuko na kanisa letu la PIC Prophetic Ministry ambayo tulikuwa tumeenda kwa revival zetu pale na tukatoka, na sasa tunaelekea tukirudi kwa studio zetu, tutapatana pale baadaye, lakini kwa sasa nawaambia stay connected. Asante sana.
Yes, hello hello. Mtazamaji wangu wa PIC TV Kenya, natumai nimeshinda salama. Pia mimi nimeshinda salama na nashukuru Mungu. Kama walivyotangulia mbele zangu Prophet Max na pia mtangazaji wetu ama presenter wetu wa PIC TV Kenya Geoffrey Manyange aliyotangulia kukwambia tulikuwa tumetoka nje kiasi after our revival meetings kwa church, na sasa tukaona tuwasalimie tukiwa mahali hapa tuliko. Hatuko kwa studio zetu, lakini tutapatana na wewe hapo baadaye. Kwa hivyo stay tuned kwa vipindi zetu ambazo zinafuata baadaye. Ukumbuke leo tunakuelewana, kile kipindi chetu cha kuelewana kinakuja, na vipindi nyingi ambazo sisi hukuletea zinakuja baadaye. Nataka nimpishe mtangazaji wetu wa habari ambaye ni Enoch Atei akuja akupe news zetu tukiwa mahali tulipo nje ya studio, na natumai atakubamba. Karibu Enoch.
Yes, Agi, how are you?
Hey, I'm good.
Ya, hata mimi niko salama.
Ehe.
Leo tuko nje ya studio zetu, lakini natumai kwamba tuko salama. Watazamaji wetu watazipata kutoka mahali tuko, usije ukashindwa maneno na background, muelewe ni vile hatuko katika studio zetu zenye ambazo mmezoea.
Yeah, karibu wapashe na mimi mkae kando ni watch.
Na nimeshukuru zaidi. Sawa.
Yeah.
Ujambo na karibu katika taarifa zetu za habari za PIC TV kutoka hapa upande. Tuko katika nje ya studio zetu, lakini natumai kwamba tuko unatusikiza vizuri tena zaidi. Kwanza kabisa ni vidokezo vya habari zetu. Ajali zaongezeka kila uchao katika taifa la Kenya. Uandalizi wa Krismasi wa mwaka wa 2020. Waliokuwa walimu wa shule za upili za kibinafsi walalamika kuhusu maisha yanavyokuwa magumu zaidi katika maisha yao. Habari kwa ukamilifu. Basi mpenzi mtazamaji, ajali zenye ambazo zimeonekana kuendelea katika taifa letu la Kenya wakati huu tunaelekea msimu wa Krismasi, hapo ndipo ajali mingi huwa zinaongezeka zaidi na kuleta madhara baina ya watu wengi. Leo ukienda katika hospitali mbalimbali humu nchini Kenya, unakutana watu wenye na ambao wako katika na ajali mingi zaidi, wameweza kuumia zaidi. Ni watu wenye na ambao wamepata ajali sana sana na bodaboda na hata watu wa tuktuk wakiwa wameumia tena zaidi. Basi mpenzi mtazamaji, kama sisi wana PIC TV tunaweza kukwambia kwamba mahali popote utakapokuwa msimu wa Krismasi, ukaweze kujilinda vizuri tena zaidi, usije ukakumbana na ajali, ukaweze kuacha watoto wao wakiwa mayatima, ama ukaweze kuacha kusaidia watu wenye ambao ulikuwa unasaidia hapo awali. Waandalizi wa Krismasi, Mpenzi mtazamaji, kila tarehe 25 wa mwaka kuna kuanga na Krismasi yenye ambayo watu wengi wanaingojea kwa hamu na gamu. Mwaka huu wa 2020 ni mwaka ambao umeweza kuwa mgumu zaidi kulingana na venye na ambavyo ugonjwa wa corona ulipofika nchini Kenya na kutatanisha kila kitu chenye ambacho kilikuwa kinaendelea. Wengi wanasema kwamba Krismasi hii huenda ikawa ngumu zaidi. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na uzoefu wa kusafiri wa msimu wa Krismasi kuelekea manyumbani mwao kama vile Westerner na watu wa Nyanza. Leo wamesema kwamba itakuwa vigumu zaidi kuelekea kwao manyumbani ama kutumia wazazi wao kitu kuelekea nyumbani kwa vile maisha yameendelea kuwa magumu zaidi venye na ambavyo ugonjwa wa corona unavyoendelea. Waliokuwa walimu wa shule za kibinafsi waendelea kusema kwamba maisha yameweza kuwa kali ya ngumu zaidi kwa vile hawana la kufanya wala la kutenda. Walikuwa wamejihusisha na maneno ya kufunza watoto, lakini cha kushangaza ni kwamba wakati ambapo shule ziliweza kusimamishwa na wao wakakosa kuelekea shuleni, basi wameweza kukwama pale nyumbani. Wanasema kwamba iwapo serikali ingeweza kuwasaidia kidogo, ikaweza kuwapa angalau pesa kidogo, ili pia wao wakaweze kujimudu kifedha, ili wakaweze kulisha familia zao. Na ningependa kumalizia na kusema kwamba PK Prophet kinaweza kukukaribisha katika revival yenye ambayo ianza siku ya Ijumaa ambayo itakamilika siku ya Jumapili katika kanisa hilo. Basi mpenzi mtazamaji, iwapo ungetaka kuhudhuria ibada hiyo, umeweza kukaribishwa na ukaweze kufika katika maeneo hayo. Habari hiyo basi kutoka PICK Prophet, ndipo ninatamatisha taarifa ya habari kwa awamu ya saa 3. Mimi ni Anokatei na Mungu azidi kuwa nanyi.
Basi Enoch Atei, nimesikia umetangaza kabisa tutakuwa na revival pale kanisani.
Yes. Ya kutakuwa na revival yenye ambavyo nimeweza kuelezwa na wapangaji wa hilo kanisa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Basi usikose kuja pale kanisani. Nina imani ya kwamba ukifika pale mambo yatakuwa sawa kabisa. Ungana pamoja nami Prophet Max, na ukitaka namba ambayo utapiga ukifika pale Kayole Junction, Ministry ya PICK Prophetic Ministry iko pale Kayole Junction, piga 07 43 58 34 99. Piga 07 43 58 34 99. Na ukipiga hiyo namba utaletwa pale kanisani, na kesho itakuwa more fire. Kwa pamoja nasi tena katika siku ya kesho. Utabarikiwa sana.